Runinga na kusalimu, karibu sana kupokea habari kwa ufupi za hii Jumamosi Aprili 13 mwaka tulimo mtoka jiji la Bukavu, na tuanze na habari hizi. Kamanda wa ngome la 33 la jeshi Meja Muhindo wa Kilemundose anahakikishia wakaaji wa Fizi kwamba kuhusu vizuizo ambavyo vinapatikana mnamo barabara hiyo, hatua iliyochukuliwa na viongozi kuiondoa itatekelezwa, ila vile vile ameahidi kutoa malipizi kwa askari ambao watakuwa wakienda kinyume na sheria ya viongozi. Kuwafunza wapashaji habari kuhusu namna gani ya kuzaa bila tatizo na bila kutoa mimba, hiyo ilikuwa lengo la kikao kinachoendeshwa mnamo ukumbi wa Panorama mtani Ibanda. Kikao kilianzishwa tangu jana Aprili 12 na kitahitimishwa leo Aprili 13, kikao ambacho ni kwa faida ya wapashaji habari na kikao kimesimamiwa na muungano CGMD kwa ajili ya kutafuta mbinu gani za kukinga mwanamke na majeuri mbalimbali. Ila vile vile shirika la rahia limetoa buku la mahitaji ambamo ndani yake mnakuwa baadhi ya mambo zaidi kupiganisha rushwa, na wametoa ilikuwa jana na kusimamiwa naye kiongozi wa shirika la rahia jimboni Kivu ya Kusini Pasia Bashombe. Buku hilo lilitolewa kwake mwendesha mashtaka humu jimboni Kivu ya Kusini. Wanachuo wa ELGL mtani Ibanda ambao wanakuwa katika mkondo wa sheria wamepata majifunzo mbalimbali kuhusu namna gani ya kuweza kutumika na kuheshimilisha elimu waliopata wakati watakuwa wakianza kutumika mnamo ofisi mbalimbali za serikali ili kupiganisha mambo mbalimbali inayotuma kazi aziendelee vizuri ikiwemo rushwa na kuto kupeana malipizi. Na mnamo habari za michezo itaendelea playoff ya ligi ya pili mnamo Linafoot DRC hii kesho siku ya Jumapili 14 mwaka tulimo mwezi tulimo eneo za kaskazini Goma mnamo uwanja wa Inite pasa 5 za mchana timu ya Bukavu Dawa itachuana nayo Maika ya Uvira, na pasa 7 Eldorado ya Bunia itakuwa ikipimana nguvu nayo Etoile de Kivu ya hapa mjini, na saa 9 kamili timu ya Virunga itakuwa ikichuana nayo Kabasha ya Goma. Mwisho wa habari kwa ufupi. Mbele ya runinga, baki mwaminifu. Kwaheri.